Unajua or?
Oro ni nini sasa?
Oro za thamani kubwa. Or. Oro, oro. Oro hujui? Oro kwa Kiswahili inaitwa dhahabu. Dhahabu, yes.
Sema gold bwana.
Gold.
Gold ama dhahabu.
Wanaitanga hapa Kenya gold.
Mimi najua tu inaitwa gold.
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 Hiyo sasa hiyo gold.
Zenye zinatokanga Kongo.
Si ni dhahabu gold.
Mimi nazijua kama gold.
Gold. Sasa nimekuja nayo.
Iko wapi?
Ni siko hapo kwa hoteli huko kwa hoteli ya huko Nairobi.
Sasa
Mimi nakuja nitafute huko
vitu zingine kama hizo tembeanga na sambo. Kongo, kukongo ndio nini sasa?
Kongo huko ku DRC.
Ukongo, sema sio Kongo, sio kukongo. Unajua ukisema kukongo ni kitu tofauti sana, mimi taichukulia kitu tofauti. Sema Kongo.
Kongo mimi nimetoka ya huko RDC. So nimekuya mwenye ako très intelligent.
Tengele?
Très intelligent, yani ako mwerevu sana.
Oh, kitu ingine next time uongeanga hivyo. Lakini kuongea Kisungu yenye haimaanishi hapa,
Tunasema très intelligent, yani yule mtu ako na uwerevu. Anajua biashara.
Kati hiyo apite kwanza.
Sio wewe wewe watu nyoso ya Nairobi. Si ndio nakwambia? Nakwambia huku Kenya biashara iko, biashara iko. Mimi unajua nilikwambia nilifika Nairobi ilikuwa mardi. Hiyo siku ya pili. So nimemaliza juma mbili hapa. Okay, sasa nilikuwa sijapata ule mtu tulikuwa tunapanga naye biashara. Lakini naweza mpata leo ama kesho. Alafu tufanye biashara vizuri. Lakini na nikimkosa mimi natafuta mtu mwingine. Yes. Yeah.
Tunakutana.
Biko ai kakangu.
Pikwai?
Uko ai, uko bien.
We ni Mkenya kweli?
Usijali. Uko bien lakini.
Niko hapa saa hizi iko pia.
Uko bien. Sasa we naona unaishi hapa Kenya. Unaishi hapa ku Kenya.
Sini umenipata Kenya, sasa unaniuliza maswali gani? Mimi ni Mkenya na mimi ni Mkenya kamili.
Okay kaka, mimi nataka tuongee vizuri.
Ehe.
Nimekuona tu mimi nimeona we ni mtu mzuri sana.
Kuniona tu na ukajua mimi ni mzuri.
Nimeona we ni mtu mzuri, tutazaongea. Kuna vitu nzuri tutaweza fanya na wewe.
Vitu kama gani? Vitu kama
Hebu tukae kando hivi nikuongeleshe kidogo.
sasa kunisalimia salimia wewe kama uko na tilu kubwa wewe ongea.
Okay, sasa mimi nilitoka hier huko Kongo. Niko kwa hotel ile moja kubwa, Le Grand Hotel ya pale Nairobi. Ha? Nafikiri unakona hiyo endroit. Ile endroit inaitwa Hilton Hotel. Unapajua?
Ili tu ninaijua.
Unapayua. Hilton unapayua. So nimepanga pale. Nimekodesha hapo lodge. Mimi nimetoka ku Kongo. Unajua ku Kongo?
Kukongo ndio nini sasa?
Kongo huko ku DRC.
Ukongo, sema sio Kongo, sio kukongo. Unajua ukisema kukongo ni kitu tofauti sana, mimi taichukulia kitu tofauti. Sema Kongo.
Kongo mimi nimetoka ya huko RDC. So nimekuya hapa niko na biashara.
Uko na biashara kani hiyo? Nisomee basi. Hapo sasa umeanza kuongea.
Okay, kuna business nataka tunafanya na wewe. Unitafutie mtu mwingine mwenye ako très intelligent.
Tengele?
Très intelligent, yani ako mwerevu sana.
Oh, Kitu ingine next time uongeanga hivyo. Lakini kuongea Kisungu yenye haimaanishi hapa.
Tunasema très intelligent, yaani yule mtu ako na uwerevu.
Kati hiyo apite kwanza.
Anajua biashara. Si wewe ana Okay, si wewe ako hapa anajua biashara, umesema anaishi hapa kwa Kenya.
Mimi biashara bwana, mimi nachapa mbaya sana.
Okay, nataka wewe anitafutie mtu mwingine tufanye biashara legit.
Biashara.
Ile business kubwa. Mimi nimetoka ku Kongo jana.
Kongo, nimekuambia sema Kongo.
Yes, Kongo. Ndio, hebu niseme Kongo. Mnasema Kongo?
Kongo.
Sisi tunasoea DRC.
Ama DRC. Hivyo tu.
Nikisahau niseme RDC ni sawa yote. Alafu nimekuja pale niko na or. Unajua or?
Oro ni nini sasa?
Oro za thamani kubwa. Or. Or. Oro hujui? Oro kwa Kiswahili naitwa dhahabu. Dhahabu, yes.
Sema gold bwana.
Gold.
Gold ama dhahabu.
Wanaitanga hapa Kenya gold.
Mimi najua tu inaitwa gold.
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 Hiyo sasa hiyo gold.
Zenye zinatokanga Kongo.
Si ni dhahabu gold.
Mimi naijua kama gold.
Gold. Sasa nimekuja nayo.
Iko wapi?
Ni siko hapo kwa hoteli huko kwa hoteli ya huko Nairobi.
Sasa
Mimi nakuja nitafute huko.
vitu zingine kama hizo tembeanga na sambo. Mtu unajua saa hii kuna maconman. Unaweza kuwa unanipombeleza kumbe unataka kuniibia katururu kangu hapa.
Hapana. So unaona mimi ako na pesa. Mimi niko na pesa mingi. Haya, unaona hata hii simu ni kubwa.
Ona ina shine shine.
So unaona hata ingine hapa. Mimi nakupea hata nakugawia moja.
Lakini unajua conman wanakuchanga hivyo.
Nakugawia moja.
Sasa hizo simu ndio kapito yako na hizo viatu umevaa. Hizo ndio
Unaona hii kiatu mimi imetengenezewa kwa kampuni kubwa ya Kinshasa.
Okay, tusiende mambo mingi brother.
Kwa Kinshasa hii.
Tufanye hivi. Hiyo kitu iko kwa hoteli, si ndio?
Iko kwa hoteli.
Na sasa unataka mimi nikusaidie aje? Kwanza unajua lazima ukuwe na kapesa. Uko na kapesa?
Pesa franka niko nayo. Franka usijali shida, usikuwe na shida ya faranga.
Haya. Niambie kenye unataka mimi niko nini?
Franka niko nayo na mimi nitakupea. Nitakupatia franka niko nayo. Wewe nataka kukuambia hivi. Nataka wewe, nataka na mtu mwingine mmoja.
Mwingine mmoja.
Mwenye atasaidia, Atatuede kupata mtu atachukua hiyo hiyo gold, ya gold unaisema gold, Sisi tunaisemanga oro huko kwetu.
Gold.
Hiyo gold.
Hata mtu wa kununua gold niko na huyo jamaa huyo lazima anajua mahali hizo vitu zinauzwa.
Uko nayo? Yaani huyo chama uko nayo.
Huyo jamaa niko na yeye.
Na kilo moja mnaiuzisha ngapi?
Mimi sijui bei ya hizo vitu, lakini jamaa niko na yeye. Hata ukitaka saa hii simama hapa, mimi niende nimuite akuje hapa ndeni akuelezee.
Uko na yeye huyo chama?
Saa hata nimetoka hapa hivi, ako tu hapa hivi.
Aha, hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, sitaki kukaa kwa hoteli muda mrefu. Nataka kutoka huko kwa hoteli
Uchukue nyumba yako.
nichukue nyumba. Hapa kuna nyumba, napata hapa nyumba.
Unataka nyumba aina gani? Unajua kuna nyumba aina mingi.
Aha, kama sidi, unajua mimi siwezi kaa kwa hizi nyumba zina watu wengi.
Unataka gani?
Nataka nyumba iko mnazitanga aje nyinyi? Hizi nyumba ziko kwake kivyake, unafungua wewe mwenyewe unaingia.
Unaingia. Hii yenye unaishi peke yako kwa boma.
Yes.
Kama ni boma yako. Hizo siku mingi hata mimi si mimi ni caretaker.
Caretaker tio nini?
Wewe bora ukuwe tu na pesa. Caretaker kama ujui ujui, lakini wewe bora ukuwe.
Kesi caretaker.
Caretaker ni mtu wa kuchunga hizo manyumba.
Oh, nilikuwa nimeogopa ati wewe ni kuteka.
Mimi ni caretaker tu.
Okay, caretaker ni kuchunga manyumba. Aha. Sasa tapata na bibi wapi?
Unataka pia bibi? Kenya iko na wanawake wengi.
Aha.
Kuna Mkamba, kuna Mjaluo, kuna Mkisii, kuna Mluhya, kuna Mkale. Wewe unataka kabila gani?
Hiyo ni matribi. Hiyo ni matribi unaniambia?
Nimekwambia kabila, yani kwa Kisungu inaitwa tribe.
Tribes, tuko na wanawake tribes.
Tribe.
Tuko na Mkale, tuko na Mkamba, tuko na Mkisii, tuko na Mjaluo na tuko na Mluhya. Hao ndio wanawake wanajulikana Kenya hii. Wewe unataka mkani?
Sasa wewe ndio rafiki yangu.
Ehe.
Wewe ndio rafiki yangu, unafaa kuniambia mwanamke kabila gani nakuaga na mwanamke mzuri mwenye ako bien.
Ehe. Mzuri, mrembo. Unataka mrembo?
Akuwe bien na
Hii Kenya ukitaka mrembo yani temu mrembo kabisa, kimbilia Ukambani.
Ukambani.
Ukitaka temu sura mbaya lakini amepepa huko nyuma, kimbilia Ujaluoni, Ujaluo. Na ukitaka temu mwenye ako tu amepepa kabisa kabisa, huyo ni Mjaluo, na mwenye amepepa lakini sio sana.
Jalo.
Na kama unataka kushipa sana, oa Mluhya.
Kushipa.
Kushipa kama unataka tu venye wewe uko hivi unone kama mimi, oa Mluhya.
Yaani
Lakini sasa ukitaka shida, oa Mkisii.
Shida. Sitaki shida.
Basi. Hivyo sasa ingine unataka nini?
Na pipi yako utanipea.
Pipi yako nitakupea, nyumba iko. Wacha nilete mtu wa biashara kwanza.
Wewe leta mtu wa biashara.
Simama tu hapo. Usijaribu kutoka hapa, nikikucha huko najua tu wewe ni mkora na nitakusitaki, nitakuripoti na watakushika.
Mimi hebu sawa sawa sawa.
Nakuja, nakuja tu.
Jamaa. Haki anipatie bibi. Mimi nataka une vraie femme, une belle femme. Une belle femme. Huku Kenya nafaa kufanya marchandise mingi sana. Marchandise. Il faut que je fasse la marchandise. Bazoeba batu ya Kenya, Nairobi. Bazo? Mumekuya.
Tumekuja sasa.
Muko aye?
Sasa nataka unisikie.
Huyu ndiye ule rafiki yako.
Huyu anaitwa Wepukhulu.
Wepo?
Wepukhulu.
Wepukhulu.
Wepukhulu, yeah.
Wepukhulu.
Sasa huyu anaitwa, umesema unaitwa, kuna jina ngumu kama mawe. Unasema unaitwa Prosper.
Najiita Prosper.
Prosper.
Na huyu jamaa ametoka huko Kongo.
Prosper.
Ndio naona Kiswahili yake haiendi kama ya Mkenya.
Ametoka Kongo na ako na biashara.
Ah.
Anataka
Sisi ndio tutapiganga biashara.
Wewe ndio unafanyaka business.
Sisi na huyu tunachapa biashara.
Mimi nataka kuona mtu kama wewe.
sasa huyu jamaa
Bas, umefika. Umefika.
Ya, tutafanya business na wewe.
Tutafanya.
Okay.
Sasa baba alikuwa anasema hajamalizia.
huyu ako na gold. Ako na gold na anataka siona tilingi na mambo na gold sana.
Ah. Hata sasa kuna yenye nimepeleka saa hizi. Yenye nimepeleka saa hizi.
Ndugu yangu mimi nakwambia vitu mimi.
Ako na sambo, ako na sambo. Ako na sambo.
Muulize ndio huyu.
Uko na sambo.
Sample di Johnny niyo?
Unatembea na kale kadogo, kadogo hivi ya kuonyeshana uko naye.
Oh, mimi nimetoka huko kwa hotel moja ya kwa Nairobi. Hotel ya Nairobi inaitwa Hilton.
Hilton hao.
Tu connais cet endroit? Inaitwa Hilton.
Anaijua.
Hilton. Biashara zangu hizo maoro zote nimesiacha huko.
Ah!
Nimemwambia tu vizuri.
Ah!
Nimekuya kwanza.
Nimemwambia tu vizuri, angetembea na hizo kitu sambolo, tungekuja hapa
Huku ni Nairobi. Ulisikia huyu mwenye alikuwa amelala huko akachukuliwa hizo vitu ati anatembea anatafuta nyumba, akachukuliwa vitu.
Batu ya huku baliniambia banakuwaga na banaiba.
Uliambia mtu, uliambia mtu, umeambia mtu.
Baliniambia bado
Sasa ndugu yangu fanya hivi.
siambia kama mtu mwingine.
Hiyo gold iko Hilton. Iko Hilton.
Hilton, Hilton.
Tuende. Huyu jamaa ataiuza leo.
Twende.
Tunauza leo.
Uko na clear?